Nini? Shida nini?
Nimeona kitu. Nimeona sio kitu, nimeona mtu. Yaani sijui ni mtu. Sijui nimeona nini. Mama.
Yaani
Chale, nimeona mtu kweli kaingia hapo, unachonikatalia nini?
kisa mtu.
Nimeona mtu jamani kaingia hapo, unachokataa nini? Hebu nenda wewe mtoto wa kiume angalia hapo jamani.
Hem, subiri kwanza, subiri kwanza. Yaani mtu ndo unaogopa mtu wewe?
Wewe mtu anaingia kwenye ukuta, mkatesti wewe uone kama tukimbia hapa, mkaangalie jamani.
Wewe unamuelewa?
Mimi namuelewa, nashangaa. Unaogopa mtu gani?
Hivi nyie mpoje nyie? Na nimeona mtu hapo mnachonikatalia.
Aya, umeona mtu gani?
Jamani nimeona mtu mnachonikatalia nini?
Asa mtu unaogopa, hata ukiniona unaniogopa.
Asubuhi asubuhi tunatishana bwana hivi hapa.
Jamani nimeona mtu kweli Chale, mimi nenda kaangalie kweli tena nimeona mtu Chale.
Afuliza acha hayo mambo.
Kweli mimi nakwambia hivi mimi nataka naweza.
Haya, huyo mtu kaelekea wapi? Huyo mtu kaelekea.
Kaingia ukutani.
Wewe Linda, sasa mimi ukiniona unaniogopa. Toka lini mtu kaingia kwenye ukuta bwana wewe?
Jamani hili jitu la ajabu.
Mtu anaweza kupita ukutani Linda.
Yaani kwa tunahangaika muda wote hii.
Yaani wewe unataka kuchekesha watu sasa hivi.
Tembele House. Kizaza cha nyumba yangu naijua mimi, nyumba Bitembele tantoa.
Wewe shaka.
Chiku. Mambo kama kaa. Naona umejituliza hapo au vipi?
Ni mfumo umetoka?
Basi nani mimi niko ndani.
Ah, njoo kwanza umetoka.
Alimetoka juu hivi. Genge. Si unajua mwenyewe harakati zangu babu au?
Kama umerudi mapema.
Unajua leo kidogo siko sawa na nini. Na stress kibao.
Achana. Chale. Nikuulize kitu. Nasikia uko na madawa.
Yo unazingua wewe.
Nazingua nini sasa? Mimi sina kuuliza hapa.
Napigwa na dawa. Nani kakwambia hizo habari? Nani kakufikishia hizo taarifa?
Wewe niambie kweli uongo, mimi nataka kujua tu kweli uongo.
Hamna. Hamna ukweli wote.
Na ile siku ile wewe makelele uko unapigwa.
Pigwa wapi? Napigwa na nani?
Je, ile siku ile huko ndani uko unapigwa na nani?
Nisikilize sasa. Ile juzi sasa kapata kitoto fulani hivi cha kitanga, si unajua? Kakileta ndani. Kwa nilikuwa nimevusha mwanangu sana.
Aya, kitoto anaweza kwa wewe uvushe demu upige kelele, wewe ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa unafanyaje?
Sasa si unajua tena nani mzuka na nini?
Hamna, wewe ulipigwa.
Niamini mimi.
Umechoma madawa unakataa.
Dawa gani? Mbona unanikazania?
Umechoma madawa, umepigwa hilo.
Nimepigwa na nani tena?
Ah, unajisaulisha umepigwa.
Unajua nitakuzibua wewe.
Wewe ni zebuu kaka yuko ndani wewe.
Unajua lazima msaidizane kazi zingine. Kwa mimi kidogo nilikuwa namsaidia.
Msaidiane wapi?
Kwa hiyo lake lilikuwa lina nani?
Kaka jana kukuta unachoma madawa unakataa nini? Kakuta huko nyuma unachoma.
Kwa kaka yako kashakwambia na wewe.
Sasa si ndugu yake, hata atamwambia nani?
Nisikilize. Mimi alinikuta napiga mswaki. Achana na hizo mada.
Ah, mswaki wapi una majivu? Wewe unazoaga majivu jikoni, unafagiaga jikoni wewe. Unafagiaga? Wewe sema tu ukweli Chale. Niambie, unachoma madawa?
Sikiliza.
Niambie.
Hizo habari umemwambia mtu yote.
Sijamwambia mtu yoyote, niambie.
Asikiliza hichi chumba hiki.
Mna mimi simwambii mtu, mimi naichi sasa hivi, naichi. Niambie.
Haki ya Mungu?
Niambie tu.
Sema haki ya Mungu.
Aki Mungu.
Njoo, njoo nikuapishe, njoo. Sema.
Sasa hivi.
Basi sawa. Nisikilize, mimi nataka nikwambie kitu si lakini nataka mtu yeyote asifahamu.
Naichi sasa hivi, mimi usipona sijamwambia mtu mimi. Niko nataka tuje kuulize basi.
Sasa unajua mimi imani na wewe nakosa kabisa. Sina imani na wewe.
Na wewe, na wewe.
Ila sema haina noma, mimi nakwambia nakuaminia sana. Ila ukimwambia mtu mwanangu utakuja kuona na wabaya.
Simwambii mtu na wewe bora kwa hivyo na wewe.
Kaka yako atakuwa ananitafuta mimi nakwambia. Hivi.
Acha haya niambie.
Okay sawa. Kwani bwana mimi nilienda kwa bibi nikachukua dawa kwa ajili ya kinga na umri, alafu uso linda na nini, yani mradi yeye yani anipende si unajua.
Kubali sinaelewa.
Sasa dakika za mwisho mtoto naona haelewi. Lakini sema nini?
Madawa sawa.
Au usimwambie mtu yoyote. Lakini
Sasa kwa wakati nini? Bila mimi simwambii mtu sijali sawa. Sawa mshikaji wangu.
akasema
Mimi sasa hivi nako akati simwambii mtu na wewe vipi?
unajua imani yangu inakuwa ni ndogo kwako.
Simwambii mtu. Mbona ile nimekaa hapa kama kuuliza wewe? Nisinge nishamwambia huyo Linda, nimemwambia jirani huyo, jirani huyo.
Bali basi naomba tunza wewe, waambie hao wengine, lakini huyu asijue.
Simwambii mtu babu, imeisha hiyo. Nenda sasa, nenda usijali. Baadaye.
Oa, nataka utunze siri mwanangu.
Simwambii mtu.
Tunaona habaya.
Imeisha hiyo. Yaani naishi sasa hivi. Umeatimba, nimepata kiumbea cha leo. Wa kwanza huyo akifika tulia huo.
Kizaza cha nyumba yangu naijua mimi, nyumba Bitembele tantoaro. Vimbwanga dinesi tunaishi na majini, usiku nkilala naogopa kwenda choo. Ama ni mlaumu dalali au mimi ndo sikutaka.
Chiku. Chiku. We Chiku.
Be.
Njoo huko nani unafanya nini?
Dalinda ushaanza.
Nimepumzika mwenzio. Sio unaangalia vinini. Shikamoo.
Mama jambo.
Ah.
Kwako.
Poa.
Hivi kwanza nimekumbuka. Ile siku mmekuja mkuku mkuku na kakako hapa, mlikuwa wapi?
Siku gani maana unajua kakangu ashanikimbiza mara nyingi.
Ile siku umekamatwa na simu. Aya na wewe mtoto ni aya simu umetolea wapi?
Ndio unanikumbusha sasa. Ndio unanikumbusha sasa hivi. Yaani unanikumbusha sasa hivi nilikuwa na simu bwana. Wewe nilipigwa vibao huko nje. Nilikuwa naongea na simu hapo nje. Kadabwa vibao vimeanzia nje. Twende kwa Linda nikasema simu ya nikasema ni Linda sijui utanisaidia yani. Kuku kuku mpaka kwako. Hapa nashukuru Mungu tu ulinisaidia. Story ya simu sasa. Siku moja kwa niambia kichochoro cha pale. Dalali huyu hapa. Kumtongoza ataka nipe simu. Nikamwambia mimi siwezi huko huko. Sio nile kanipa hiyo simu.
Dalali huyu huyu.
Wewe mtoto ndani. Na hiyo siku nilikuwa naongea naye ananiambia njoo tuonane.
Aya sasa.
Nikamwambia mpaka nitoroke kaka yupo.
Sasa jamani jamani jamani, mbona kuonea hata huruma mdogo wangu? Cheki ulivyo jamani, na yeye jinsi alivyo leli baba lile.
Ndio maana sikuenda. Siku nilikuwa nampiga zuka na siendi. Ah, mimi siendi.
Na atakuwa kweli.
Kwanza nikienda siku kwanza mimba. Na ule mwili. Mimi na kilele sina kufa.
Kwa akili zako wewe, mbona utakuja kusema unakuja unakimbia hapa kwa kaka yako.
Kwanza naanzaje kwenda?
Unanifanya hivi.
Naanzaje kwenda?
Chizi wewe.
Oye, uchizi wote una mpelele mdomoni. Wewe kwenda kuvua nguo kwa mtu haiwezekani.
Haya bwana. Siku nyingine sasa ndio wewe unaficha mimi makesikesi yenu haya mimi siyataki. Atakuja kakako hapa nitamjibu nyodo. Si unanijua eh?
Nitakuwa naficha.
Kuja nikakuletea. Na sitaki kesi. Akikaona tena maana kesha ambiwa cha Linda kile. Akikaona tena
Anajua nini. Sasa hivi nakaficha dali.
nakaficha. Kuja nikakuletea.
Haya. Chali naweka toka kwa mlango sijui kaenda wapi. Kuzurura huyo.
Haya dada, kazi kwako.
Asante dali. Ndani hapa itabidi niende.
Ngoja, umetoa sauti?
Nakapiga. Naenda kwa napiga yani hapa. Ngoja nikajifiche kaka sikia. Sawa dali.
Haya poa. Haya. Dali anataka uwe mtoto wa watu. Kwa akili za Chiku mbona atakuja kusema? Atarudi kwa kaka yake huyo, atarudi anakimbia hapa.
We mganga, sitaki umtibie mpangaji wangu, nadhani unanijua.
Wewe tena.
Mimi ndio.
Tembele House.
Nywele zinawasha.
Wewe na nywele zina vumbi hizi. Yaani unakosa hata 3000 tu
Sasa unajua kufagia uwanja Dalinda.
ya kwenda kuosha hizi nywele jamani, kweli.
Unakuta siku nyingine nakurupuka sijabeba mtandio nafagia hivi hivi vumbi.
Ila sema nini? Mdogo wangu kuna mambo fulani hivi, hebu naomba upunguze.
Jamani Dalinda, mambo gani tena?
Achana nayo. Hivi unajua kwamba wewe ni mapepe sana?
Haya. Kumbe kwa mnaniona mimi ndo niko waluwalu ndani.
Sana.
Alafu ungejua niko waluwalu hivi. Mapenzi mimi sijaifanya. Na hapa nilipo naogopa. Mbele nikibeba mimba mtani. Nitaning'iniza hapo ni nyongo.
Ndio unatakiwa usifanye ili usibebe hiyo mimba.
Kwanza tu naogopa hata wanaume wenyewe.
Hey, kwanza sijui kakako Mungu wangu hiyo siku umebeba mimba, baba haeleweki, sijui utafanyaje.
Sio maana kwa ataning'iniza hapo.
Alivyo mkali hivyo.
Nitaning'iniza hapo najiona.
Maana sasa hivi sio mimba tu, hadi na magonjwa yapo.
Nitapunguza Dalinda.
Na sio ukimwi tu. Ukimwi unaweza ukauzoea. Kuna magonjwa mengine ni hatari. Ukimwi unaweza ukaishi nayo hata miaka miwili. Mimi ndo nakwambia.
Sawa Dalinda, tapunguza, nimekuelewa. Nifume hapo unisuke vile vizuri. Usijali.
Wewe tena. Ila sema nini shogangu? Ngoja nikwambie kitu mdogo wangu.
Niambie dadangu.
Kwanza kaka yuko ndani.
Ametoka.
Ametoka.
Ameenda kwenye mishemishe zake. Sina mjua akitoka saa hizi yani hapa kurudi. Saa 8 labda akisikia njaa ndo aje kula.
Hajawahi kutambulisha wifi yoyote.
Kaka alivyo kaka. Sio unaona katumia anavyo ni zabua zabua hapa. Sijai kuona chawifa, sijai kuona mwanamke wake.
Bwana.
Na sasa nataka mwanamke uko nje, sijui.
Hana eti eh?
Itakuwa wewe alivyokaa kisi hivyo mwanamke atavumilia nini?
Ai, katokea mimi nikawa wifi yako.
Hey! Wewe usiniambie.
Si nimekuuliza tu jamani.
Ukiwa yangu mimi fresh, mbona tutakuwa sawa? Usiniambie kabisa hizo habari.
Hey.
Ufanye huo mpango haraka haraka. Nitakuwa na amani sasa hivi, familia itakuwa imeongezeka mwenzangu. Kaka.
Eti na utaenjoy hatari.
Eh. Wewe.
Hey, mimi ndo nakwambia. Yaani katokea mimi nikawa wifi yako, utaenjoy sana yani.
Niko na wifi mzuri. Hana mbambamba.
Yaani sina shida ndogo ndogo ila hivyo yani. Yaani na hivi unaona napenda bata shoga yangu.
Shapata wifi mie sasa hivi sina shida. Aka. Usijali. Yaani kaka akija tu mimi nampanga, sawa?
Hamna shida.
Yaani akija najua pa kumpangia mimi sinaelewa, tulia arudi.
Na utaenjoy. Hey. Wewe unapenda mambo kama yangu wewe. Unapenda wewe vitu vyangu wewe.
Yaani ndani kula nyama, sijui vinini, sijui utambi, sijui wali, sijui pilau. Ngoja ngoja aje mimi nakupangia. Wewe kama unamuogopa mimi akija namwambia.
Yaani kaka kushaongea naye sasa unavyoniambia wifi tayari jamani.
Taki. Wewe tulia, mimi nampanga, mimi najua pa kumpangia. Wewe tulia. Hapo limeisha hiyo. Shapata wifi mimi hapa saizi kupika no. Tutakuwa tunasaidizana kupika eti.
Usijali.
Twende bwana, mimi naenda kwetu. Nikusikize kitu gani?
Mbona kwa hivyo?
Mimi haya maisha siyawezi.
Hebu sikia basi.
Ehe.
Mbona kwa sio muelewa rafiki yangu?
Nikuelewe kitu gani tangu nimeanza kuambia tuame humu ndani jana leo? Umeng'ang'ana nakwambia hii nyumba kama tumepewa bure, nyumba ya ulisi.
Mimi nimeshakuelewa tunahama, nataka hivyo tunahama, kwani shida iko wapi?
Lini tunahama lini?
Kwa mvumilivu basi, sio hivyo.
Mauzauza humu ndani amenichosha baba. Wewe endelea kukaa, wewe kaa tu mwenzangu.
Wewe unarudia. Hebu sikia
Ukipataga hela ukiwa mfu utakaa.
Kwa muelewa basi. Vitu tunazungumza vitu vidogo vya kuzungumza, tukizana makelele mpaka majirani wote wakawa wanasikia makelele rafiki yangu kweli.
Nikuelewe kitu gani? Nimeanza kuambia tuhame jana leo.
Wewe kwa mvumilivu, vitu vidogo hivi tunazungumza vinaisha.
Mauzauza ya humu ndani wewe umeyazoea eh? Mimi siyawezi baba wangu.
Sio kuyazoea. Wapo ushaambiwa ukishaingia mundani kuhama ni mtiti rafiki yangu. Wewe unaondoka unaenda wapi sasa?
Wewe endelea kukaa baba. Yaani mimi humu ndani siwezi. Haya mauzauza humu ndani kama wewe yaoni baba, mimi ninayaona na mimi amenichosha. Nataka nizae toto teke alijakomaa. Mimi siwezi ya maisha. Wewe kaa humu ndani, watakuja kukutoa ukiwa mfu, watakupeleka kwenye nyumba yako ya milele. Wewe endelea kukaa. Si ulipi kodi humu ndani? Endelea kukaa. Ng'ang'ana hivyo hivyo.
Sasa ngoja kwanza. Wewe unaondoka huko unaenda wapi?
Naenda kwetu, mimi kwetu sijaua baba.
Ah? Haujaua kwenu eh?
Kwetu sijaua.
Sema fresh mwanangu, wewe nenda tu hamna noma.
Haya kwa eligi.
Poa nenda tu wewe nenda hamna noma.
Naenda. Naenda.
Si ni mwa kichao mwanamke.
Kubwa haya.
Ui, ino Tembele House kuingia rahisi kutoka Kisheshe.
Hii ndo Tembele House, kuingia rahisi kutoka Kasheshe.
Ah, bana mimi nimerudi bana. Ah, nimejichokea hapa nilipo yani.
Mrudi.
Ah.
Mlikotoka kwa wajambo.
Wakina nani? Yani mimi nyumba sijaiona ninavyokuambia, njia sijaiona. Tangu nimetoka hapa asubuhi mpaka jua lio linatua, sijaona popote.
Uone nyumbani ni nyumba ni mtu.
Alafu mimi naongea unanicheka.
Kuona unakanilie. Yaani umeondoka hapa kwa vibe kulikuwa na kelele nyingi matusi juu unataka nilie.
Hizo dharau yani. Mimi nimechoka bana, nipishe mimi nikapumzike.
Yaani shida yako wewe akili tu huna, mimi nakwambia kila siku.
Tena kaanza.
Nimeanza ndio, wewe akili huna.
Mimi nimechoka.
Wewe ulishaambiwa mwanani kuondoka, ukishaingia mwanani kuondoka ni mtiti. Haya, wewe unajifanya akili nyingi una umefika wapi? Nyumbani hawajambo.
Hawajambo akina nani, mimi sijaona mtu bana huko barabarani.
Uliwakuta uliwafuata kwa nyumbani?
Mimi nimejichokea bana. Yaani mimi nimechoka baada hata unipishe nipumzike ndio kwanza unaanza kunisimanga.
Na bado. Hem, toa begi mimi nipite.
Haya sawa.
Toa begi mimi nipite bwana wewe.
Bana litupie huko ndani, mimi nimechoka bana, litupie huko ndani, mimi nimechoka.
Acha dharau kila siku nakwambia. Ushaambiwa hapa hili ni Tembele House. Ukishaingia kutoka hapa ni kipengele. Wewe mwenzangu ndo unabwata kila siku tu mikelele kibao. Yaani hapa kuchi bila kupigizana makelele mimi na wewe.
Haya mimi nimejichokea.
Ushaambiwa ndo Tembele House. Ukiingia ndani kutoka tu kipengele.
Hebu niache bana, mimi nimejichokea. Hebu nenda unakwenda.
Na utachoka sana mtumbo wako.
Bana huu tumbo wenyewe ushanichosha mimi hapa.
Uchukue uweke hapo na kuja kuchukua jioni wewe.
Utakuwa umenisaidia vizuri, utaukuta hapo jioni kibarazani.
Nakuja kuchukua. Naenda mwendo umefika. Mwendo umefika hapo.
Nenda bwana, unazidi kunichosha, mimi nimechoka na wewe unaongea tu. Hebu nenda bana.
Muone kwanza. Sasa hivi.
Salama.
Joji nali nchojo jikolo unene nali nchoji nali nchojo jikolo nakuhudumiaga bantu bingo nene.
Sasa mganga,
Karibu kijana wangu,
mtaalamu, mimi nimekuja bwana. Na lengo la kuja hapa bwana, da, kuna maswaibu yalinikuta. Kweli zile dawa ulinipa mganga, na nilikwenda ukaniambia niwe nafanya kila siku jioni, watu wasio wananiona, na asubuhi ukaniambia niwe nafanya, unaona? Lakini yule bibi sijui ameambiwa na nani bwana mule ndani. Umeona? Kaja, unajua nimetembezwa kichapo mganga, ungekuwa wewe ungejionea huruma. Yaani nimepigwa kwanza, kuna lile baba lilikuja pale likaja likaninyiga. Unaona? Umeona? Kwa mganga mimi kiufupi nimepitia maswaibu sana mpaka kufika hapa leo. Kwanza usingeniona. Kabisa nakwambia. Usingeniona. Lakini nikasemaje? Kwa nini nisirudi tena kwa mganga? Aje ajaribu kunisaidia dawa zingine. Sasa hivi wewe nenda kaweke tu mwenyewe. Mimi nikienda nipae shwari. Maana kila nikiangalia unajua ameniumiza. Humu mote unaona humu. Nilikuwa nimevimba siku tatu sijalala ndani. Kia Mungu tena. Nisaidie bwana mganga bwana, unipe dawa zingine kama kuna uwezekano.
kosa lako ulilolifanya wewe.
Kizaza cha nyumba yangu naijua mimi, nyumba Bitembele tantoaro.